Na Wizara ya Afya, idadi ya wanaotumia dawa za kupanga uzazi imepungua kwa asilimia 3.4 kati ya mwaka 2020 na mwaka 2021 ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Idadi ya watu nchini wanaotumia dawa za kupanga uzazi humo nchini ni asilimia 61. Huku hayo yakijiri, Kenya imerekodi visa 69 vya korona chini ya saa 24. Irene Mwangi na uketo wa taarifa hiyo.
Utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya umethibitisha kuwa utumizi wa dawa za kupanga uzazi umepungua kwa asilimia 3.4 mwaka jana na mwaka leo kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Utafiti umeonyesha kuwa wanawake wengi katika pande za kaskazini walipata watoto zaidi, huku Kirinyaga ikiripoti idadi ndogo ya kuzaliwa kwa watoto. Tofauti hizo pia zinajulikana katika utunzaji wa huduma za kupanga uzazi, ambapo baadhi ya kaunti ambazo zimeongoza kwa matumizi haya ni pamoja na kaunti ya Kirinyaga, Meru, Kiambu, Machakos, Tharaka Nithi, Embu na kaunti za Nyeri ni kaunti zinazoongoza kwa utumiaji wa dawa hizi kati ya wanawake walioolewa na wasioolewa, ikilinganishwa na kaunti za Kilifi, Wajir na Mandera zilizorekodi watu wachache wanaotumia dawa hizo. Huku hayo yakijiri, nchi ya Kenya imerekodi visa 69 vya korona, kati ya hao 40 wanaume huku 29 wakiwa wanawake. Hata hivyo, watu 505 wamepona chini ya saa 24 huku wengine sita wakifariki. Baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti ya Nairobi ikiwa na wagonjwa 24, Garissa ikiwa na wagonjwa 12, kaunti ya Kiambu ikifuata na watu wanne, kaunti ya Meru ikiwa na watu wanne, kaunti ya Kajiado ikiwa na watu watatu, kaunti ya Kitui ikiwa na watu watano na hatimaye kaunti ya Nakuru ikiwa na watu watatu. Hata hivyo, jumla ya chanjo zilizopeanwa ni chanjo milioni 3.9, chanjo ya kwanza ikiwa milioni 2.5 na chanjo ya pili ikiwa ni zaidi ya chanjo 800,000. Kati ya waliochanjwa asilimia 56 ni wanaume huku asilimia 43 wakiwa wanawake. Wizara ya Afya imeomba Wakenya waendelee kupata chanjo zote za korona ili kupunguza kuenea kwa virusi vya korona. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.